Karibu tena SwahiliCoding, sehemu pekee ambapo tunaenda kujifunza programming kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Na leo tutaendelea na series yetu ya Android development kwa kutumia Java, ambapo leo tutaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kufanya validation katika Android. Sasa kwa kutumia mfano wangu wa mwanzo ambaye nilishautengeneza, mfano nina hii form sawa, ambaye tuseme labda tuite hii ni tuiseme tutengeneze simple login form, tumalizie tu hapa. Mimi nilitumia linear layout kama unavyoweza kuona. Okay, ngoja niipe gravity ikae katikati kabisa. Yes, kama hivi. Kwa hiyo nitaongezea tu pale text. Kama kawaida match parent na inaipa wrap content, alafu nitakuja nitaipa text ambayo ita display pale, labda niite login. Nitaipa size yangu 30 sp, na pia naweza kuipa gravity, layout gravity ikae katikati. Okay, ngoja niweke wrap content ili ile ikae katikati kama ilivyokaa wengine. Yes. Kwa hiyo naenda kutengeneza login form ambapo user anatakiwa kuingiza namba ya simu, lakini pia anatakiwa kuingiza na password. Kwa baada ya namba ya simu nataka niweke another edit text ambapo hii itakuwa inaenda kuchukua itaenda kuchukua ile namba ya siri au tunasema password. Kama kawaida nitaipa margin, sawa, margin kutoka kushoto na kulia, ambayo nimesema kwamba kwa sababu hapa juu nilitumia 15, kwa hiyo ngoja na hapa tutumie ile ile 15 kama hivi. Alafu tutaipa hint hapa ni password. Yes. Hii button badala ya kuita continue tuite tu login, na ile on click tuitoe. Sasa tumetengeneza a simple login, login screen very simple, ambapo sisi tunataka kufanya ni kufanya validation, kuhakikisha kwamba user anatakiwa aingize namba ya simu panapotakiwa namba ya simu, lakini pia kwenye password aweze kuingiza password. Anapo click hii button ya login, tuwe tuna check kwamba je, ameingiza namba ya simu, ameingiza na password. Kama hajaingiza basi system application imwambie kwamba aingiza namba ya simu au ingiza password. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa baada ya kutengeneza hizo elementi zako lazima uzipe ID. Unapozipa ID means kwamba unaizitambulisha hizi elementi zako au widget zako. Kwa mfano phone number, sawa, utakuja juu sasa pale utaanza kuandika ID, utaipa ID yako, na ID inakuwa ni variable name, usiache space wala yani kama herufi kubwa tumia herufi kubwa, kama herufi ndogo herufi ndogo, lakini usiache space. Kwa mfano mimi nasema tu niite phone, taandika underscore phone number, inakuwa nimeshaipa ID. Nakuja tena ile password, nakuja pia naandikia pale ID, ambayo ni password. Sawa. Kwa mpaka hapo nakuwa nimeshazipa ID, na ile button pia lazima nifanye ni niipe ID. Nitakuja taandika ID, ambayo kwa banda tunasema tuite login button. Kwa mpaka hapo nimeshazipa ID. Sasa Tunasema hivi, kila input, mfano ukigusa kwenye namba ya simu, nataka keyboard yetu sisi iweze kumuonyesha namba za simu. Ndio maana nimeweka input type phone, means kwamba mtu atakapogusa hii phone number kwenye keyboard yake ataona namba ya simu pekee. Yaani kwenye keyboard pale hazitatokea zile A B C D, zitatokea namba za simu peke yake za 0 mpaka 9. Na hapa kwenye password pia nitakuwa nipe input type, sawa. Input type nitaandika text password, kwamba mtu akiwa na type pale inakuwa zinajificha, kwamba kaandika moja inakuwa kile kidoti na kuendelea. Kwa mpaka hapo tumeshaweza kuona kwamba ni jinsi gani tumetengeneza login form tukazipa ID. Sasa tuende katika kipengele cha validation. Kwa hiyo baada ya kutengeneza hii interface yako, kwa hiyo nikija hapa katika mafaili yangu, sawa, hapa kwenye Java file zangu hapa, sawa, nitaiona, umeona ile first activity hii hapa. Maana yake kwamba hii hata ukija juu hapo kwenye context inasema dot first activity. Kwa hiyo first activity ndio Java file au ndio backend file ya nini, ya hii XML hapa. Kwa hiyo nitakuja kuifungua hii, sawa. Baada ya kuifungua hapa, sawa, hatua ya kwanza kabisa ni kuja kuzi define. Nasema tunatengeneza variable, sawa, juu kabisa hapa hapa, sawa. Baada ya hii public class first activity extend, hapa unakuja unasema tunatengeneza variable ambazo hizi variable zitatumika kuweza kuhifadhi mfano zile namba ya simu ile hizi hapa, tupo hapo. Kwa tunasema nitakuja nitaanza variable inaweza kawa na vitu vitatu, inaweza kuwa ni public au ikawa ni private au ikawa chochote kile. Tuachana na hizo, kama bado ufahamu maana ya variable na jinsi zinavyokuwa, kuna tutorial nimeweka, kuna series mpya ipo ya JavaScript, unaweza ukaenda pale ukajifunza ukaona variable ni kitu gani na jinsi sheria za kutengeneza variable na vitu kama hivyo. Kwa kuanzia hapa tunapokuja kuanza kudefine hivi vitu, mfano nasema hivi phone number na password nimetumia element ya edit text, lakini hii login nimetumia nini? Button. Kwa hiyo nitakuwa na edit text mbili, moja ya phone number, ya pili yenye password. Kwa utakuja kuanza hapa, utaanza kudefine ile element kwamba edit text, edit text, widget edit text ya kwanza ilikuwa ni hifadhi phone, unaweza kuandika kama hivi phone number, sawa. Baada ya hapo nakuja tena na edit text nyingine, edit text hii ilikuwa na nini? Ilikuwa na password, sawa. Kwa hiyo nimetengeneza variable mbili ambazo moja inachukua phone number ambayo ni hii namba ya simu hapa, na ya pili itachukua password. Ya tatu ni button. Sasa hii widget yake ni button. Kwa utakuja kutengeneza tena nyingine, ila hii inaitwa nini? Inaitwa button. Sawa, tengeneza button. Sawa, ikuletea option kama hii utagusa hii alt na enter. Sawa, kwa wale wanatumia Windows computer. Kwa hapo utakuja kuandika mfano ile button yangu inaitwa login button, majina kama haya. Kwa paka nimeshatengeneza variable tatu. Variable ya kwanza itachukua namba ya simu, variable ya pili itachukua ile password, ya tatu itachukua nini? Itachukua password, itachukua ile button. Baada ya kutengeneza, nitakuja katika method hii inaitwa onCreate. Hii ndio method ya kwanza ambayo inakuwa inaitwa pale unapofungua hii activity. Sawa. Kwa baada ya hapo kuna kitu tunaita initialize, kwamba lazima uweze kusema sasa kwamba uweze kuzireference kwamba hii phone number inatokana na, yani ile input yake inaitwa vipi, kwa maana ya kwamba takuja taanza kuandika ile variable ambayo mtaanza juu pale phone number, sawa sawa. Kuna function inaitwa find view by ID. Sawa, naenda kufind hii phone number, taandika r.id dot, sawa, r means resources, resources ID. Kumbuka kule tulitengeneza Tulizipa ID. Kwa kama phone number uliipa ID gani ya phone number hii. Kwa hii phone number hii ndio unaweza kufanya nini? Ukaicopy, alafu unakuja hapa, unakuja hapa unaipaste kama hivi. Kwa mpaka hapa tumeshaweza kureference, tumeweza kuunganisha variable ambayo tumeitengeneza hapa, sawa, na ile input ambayo tumeweka kule kwenye interface. Hivyo hivyo na kwenye password pia tutaandika password sawa sawa find view by ID r.id, na password nayo pia ukija huku hakikisha kabisa kwamba hii ID ambayo unaandika hapa ndio hii ambayo ipo huku, sababu usipoandika hivyo application yako itakuja ita crash. Sawa, itakuja hapo nitaipaste namna hii hapo. Sawa, lakini pia kuna button pale, kwa utaandika ile login button sawa sawa find view by ID r.id dot itakuja sawa, ile button yangu pia inaitwa nini? Login button. Kwa uta copy ile login button ile ID, itakuja utaipaste wapi? Paste hapa. Sawa, mpaka hapo tumeweza kuinitialize, sawa, au tumeweza kulinki zile variable ambazo tumezitengeneza na hii nini, na hii backend yetu. Sasa tunasema hivi, ni wapi ambapo tutagundua kwamba mtu ameandika namba ya simu au password? Tunasema ni baada ya mtu kuclick button ya nini, ya kulogin. Kwa maana yake kwamba kulogin button, kuclick login button ndio event. Sawa, hii tunasema tunatumia kitu tunaita event driven programming, kwamba lazima mtu aguse kitu fulani ili kitu fulani kiweze kutokea. Kwa ili tuweze kucheck kama user ameingiza namba ya simu na password, lazima kwanza tuangalie, je, amegusa hii button hapa? Sawa. Kwa ambacho tutakifanya hapa ni kuja kuna kitu tunaita, tunasema tuna handle events. Sawa, kwamba tuwe makini hapa, nitasema ile login button, sawa, kuna method inaitwa on click listener, kwamba ina check kwamba je, huyu mtu ameclick button. Kwa utasema login button dot set on click listener, method ile ya kwanza kabisa pale, on click listener. Sawa, ndani nitasema new, ta select hii method ya kwanza view on click listener. Sawa, view on click listener. Baada ya kupiga enter pale, kuna hii body itaitengeneza hapa. Sawa, ona hapa. Kwa hapa sasa unasema kwamba okay, mtu baada ya kuclick hii button nini kitokee? Sawa, hapa sasa tunasema kwamba baada ya mtu kuclick hii button tufanye nini? Tufanye validation. Tuangalia, je, huyu mtu ameingiza namba ya simu, ameingiza password. Sawa. Sasa mfano nasema kwamba kwa hiyo kuna method tunasema sasa tunakuwa tuna check. Sawa, tunatumia if statement. Mfano nasema if, sawa, tapitisha ile jina la ile element yangu phone number. Sawa, kuna function inaitwa is empty. Is nini? Nasema if ndani hapa taandika ile function. Sawa. Okay. Haya, phone number. Cha kwanza kabisa nilisahau hapa. Sawa, tunasema kwamba kabla ya kufanya validation inabidi tuweze kuchukua zile value ambazo user anafanya nini, ana nini, anaziingiza katika zile form. Kwa hapa tunasema kwamba inabidi tufanye nini, tuweze kuget data. Kwa hiyo nitatengeneza a string variable ambayo hii string itakuwa inachukua ile namba ya simu na ile nini, password. Mfano niite kwamba string, sawa, namba ya kwanza niite phone, sawa, tuko paka hapo. Ya pili itakuwa inaitwa PWD ya password, sawa. Baada ya tutasema kwamba phone, sawa sawa, taenda kuita ile variable yangu ile phone number, sawa, phone number dot target text, sawa, tuko paka hapo, target nini, text, tasema to string, sawa, kwamba hapa naenda kuget nini, data, kwamba naenda kuchukua kile kitu ambacho kimeandikwa katika hii nini, katika hii Phone number, ambaye hii phone number maana yake ni kitu ambacho kinakuwa kimeandikwa hapa. Naenda kufanya nini? Ukichukua pale. Umefahamiana? Lakini pia na kwenye password pia nasema ni sawa sawa na password dot get text, sawa, dot to string kama hivi. Hapana, pia na nini nasema na get ile password, nasema input kwamba ambacho amekiingiza katika nini, katika ile sehemu ya nini, ile input ya password. Kwa hapo na get phone number input kama hivyo. Sawa. Kwa baada ya sasa kuweza create hizi data sasa ndio nakuja sasa kucheck nini, kufanya validation. Nifahamiana mpaka hapo. Kwa hatua ya pili ni kufanya validation, ambapo taandika sasa if hapa sasa sasa zile hizi hapa hizi phone na password ambayo sasa hizi zinakuwa zimebeba nini, zile data. Kwa kama phone dot is empty, sawa, kwamba kama ile namba ya simu is empty, tuko hapo kuna kitu kinaitwa toast, kuna kimessage utakuwa unakiona kina pop pale chini pale, sawa. Utaandika nini? Utaandika, utampa toast message ambayo itasema you create nini, new toast. Utapiga enter, sawa, itakuletea toast. Ndani hapo huwa tunaandika nini, message hapa kwenye text hapa. Kwa mfano labda nikaba ingiza namba ya simu kama hivi, sawa. Kwa hii message ya ingiza namba ya simu itatokea endapo tu ile nasema ile phone, ile sehemu ya namba ya simu mtu akawa nini, mtu akawa hajaandika nini, hajaandika kitu hapa. Kama mtu hajaandika kitu hapa, maana yake kwamba nini, ile namba ya simu itasema nini, weka namba ya simu. Nyingine pia tutasema else if, sawa, tutasema tena sasa kama ile password, sawa, iko empty, mpaka hapo kwamba kama ile sehemu ya password nayo pia hajaandika kitu, tutamwambia pale toast, utagusa ile ya chini kabisa, utapiga enter, sawa. Then pia utampa nini kwenye text, andika pale labda ingiza namba ya siri, namba ingiza neno la siri kama hivi, sawa. Kingine pia tunaweza kufanya validation kwamba mfano tuangalie kwamba password yake isiwe chini ya maneno mangapi? Maneno 6. Kwa hiyo hapo tunaandika else if, sawa, ile ile password dot, hapa sasa tuna kitu tunaangalia length, sawa, kwamba urefu wa maneno pale. Kwa kama itakuwa ipo chini ya 6, sawa, kama ipo chini ya 6 utampa tena toast. Unaona kwamba bana andika password ba neno la siri ni fupi, sawa, andika kuanzia 6, sawa. Kwa hizi ndio validation ambazo tunakuwa tunazifanya katika Java na katika Android yetu, sawa. Mwisho kabisa tutakuwa na kitu kinaitwa else, sawa. Else maana yake kwamba sasa kama kila kitu kipo sawa, sawa, tufanyaje sasa? Pale pale labda ndo ba login user. Kwa hiyo kama mtu sasa atakuwa ameingiza namba ya simu, ameingiza namba ya siri, namba ya simu iko sawa, urefu wake na kila kitu. Baada ya hapo sasa utampa nini? Tunaweza tukasema hapa sasa unaandika logic zako sasa za mtu kulogin. Kwa kuanzia tutaandika tu toast pale, sawa. Baada ya kuandika toast zile tuseme kwamba umefanikiwa ku login. Tuko hapo. Kwa hizi ndio simple validation katika Java, katika Android inamaanisha, sawa. Kwa hiyo baada ya hapa unaweza uka connect simu yako na ukarani hii nini, hii programu yako. Sasa ili uweze kuona hii program, hakikisha kwamba haupo katika activity nyingine, kwamba mfano mimi nikija hapa, sawa, nikija hapa kwenye manifest, kwa makini hii sehemu, sawa, umeona hii activity inaitwa nini? Inaitwa first activity. Kwa hiyo ili uweze kurani na activity ya kwanza itokee hii first activity katika application yako, inabidi uje katika Android manifest hapa ukabadilishe hii sehemu hapa, naenda kubadilisha, sawa.
Tafuta activity ambayo inakuwa ina hizi inaita intent filter hizi. Umeona? Mimi intent filter yangu ipo katika nini? Katika splash activity. Kwa hiyo nitakuja katika hii intent filter, sawa, ya splash activity, nitaenda nitaicut. Sawa? Right click hapa, nitakuja nitaicut. Baada ya kuicut, nitaenda katika ile first activity. Ehe, first activity iko wapi? Hii hapa. Sawa? Hii first activity yangu mimi, sawa? Hii first activity yangu kwanza nitatoa hichi alama, nitaandika kitu kama hiki hapa hivi. Sawa? Hii ndio first activity. Angalia kwa makini hapa, usije ukachanganya. Sawa? Kwanza nitaweka true hapa kwenye exported, alafu ndani hapa nitakuja nitapaste nini zile intent filter zangu. Alafu ile splash ambayo ilikuwa ina true nitaweka nini? Kuweka false, alafu nitaifunga kama hivi. Sawa? Okay, hakuna haja kuifunga, acha tu kama hivi. Yes, ila weka nini? Weka false. Kwa hiyo ile activity ambayo utakuwa umetengeneza ile login form yako, njoo kwenye manifest, nenda kaangalia activity ambayo inazo intent filter, sawa? Kazi cut, njoo zipaste hapo, lakini baada ya kupaste pale hakikisha umeweka nini? Exported kuwa true. Baada ya hapo ukirun application yako, basi ile activity ya kwanza ambayo itatokea ni ile ambayo nini, mfano kama mimi nimeweka hii ya login, itatokea hii ya nini, ya kulogin. Na unaweza ukawa unaandika namba ya simu ukaacha password empty, then una click login, utaona kimessage kitakuwa kina pop kwa chini hapa kitoast kwamba ingiza namba ya siri, ingiza nini hivyo. Sawa? Na mimi tumefahamiana mpaka hapo. Kwa leo tutaishia hapa mpaka wakati mwingine tena, asanteni sana.